Wafanya biashara wa Pemba na wananchi wa Pemba na mashehe wa Pemba wamenituma, wanapata shida wakati wa mwezi wa Ramadhani, tuwatafutie meli japo ndogo ya tani 1000. Tunataka kuleta vitu vya mwezi wa Ramadhani vya sadaka, tunashindwa. Meli zilizopo hazitutoshi. Abiria hatuna shida ya meli wala wa ndege. Alhamdulillah, wanajitahidi Bakhresa na Ikrama wanajitahidi na ndege zote. Lakini mheshimiwa, mimi sipati usingizi, mizigo ya Ramadhani mpaka leo haijaja hapa. Na mimi kama sikuja, baada ya watu kuniombea dua wataniapiza. Kwa nini hajaleta sadaka yetu? Kwa nini hajaleta zaka yetu? Nitabeba dhima kwa Mungu. Mchele upo, umefika, alhamdulillah, umefika jana Pemba, containers zimefika kutoka direct India. Lakini vitu vingine mpaka vipite Zanzibar. Kwa hivyo haya maombi wamenipa special.
Limetolewa ombi hapa kupitia kwa Bwana Said Bopar. Anasema kuna shida ya usafiri wa mizigo kuja Pemba. Na mimi najua hilo. Bahati nzuri niliiagiza shirika letu la meli Zanzibar kwamba tusiachie sekta binafsi peke yake katika kutoa huduma za usafiri, kwa sababu sekta binafsi inapoamua kupandisha bei tutashindwa kukabiliana nalo kama na sisi kama serikali hatuna ushindani. Kwa hivyo tukakubaliana serikalini tununue meli za serikali. Tukafanya kwanza kazi ya kuitengeneza meli ya MV Mapinduzi, imeshapona alhamdulillah. Katika siku za karibuni hivi itaanza safari za Unguja kuja Pemba. Lakini vile vile tumenunua meli mpya mbili hizi za haraka, hizi za mwendo kasi. Shirika la meli limeitengenezesha meli mbili za abiria za mwendo kasi ili tuweze kukabiliana na changamoto ya uhaba wa usafiri au gharama za usafiri. Sasa ombi hili ninalipokea, kama tulivyofanya kuongeza meli mbili za mwendo kasi kwa ajili ya abiria, sasa serikali itatafuta meli ya mizigo ya kuleta kutoka Unguja Pemba au Pemba kwenda Unguja, ili tuondokane na tatizo hili ambalo ni tatizo sugu. Lakini nina matumaini vile vile kwamba kwa sababu sasa hivi kuna ujenzi mkubwa wa bandari yetu ya Mkoani na bandari ya Shumba, nina uhakika hata sekta binafsi wataleta meli zao za mizigo zaidi kuliko hivyo sasa. Sasa hivi tatizo zaidi ni bandari zetu. Insha Allah hili nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuweze kupunguza shida ya usafiri wa mizigo kuja Pemba kutoka maeneo mengine.